Akamwambia idha sa'alta fas'alillah, na pindi unapotaka kuomba jambo lako muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi. Idha salaka ibadi, wakikuuliza waja wangu kunako mimi, mtume anaambiwa fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i, ninajibu maombi ya muombaji yoyote anayeniomba, lakini kwa sharti falyasajibu li, na wao waitike yale naowapa, maagizo naowapa wayatekeleze. Waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Kama hujamwamini. Kwa hiyo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja kwa moja, nyanyua mikono yako kwenda juu. Sio kila siku unaenda uwanjani unaombewa. Wewe huwezi kumuomba Mungu na matatizo, una ugomvi na Mungu. Unasema unaombewa na mtu ambaye anajua kuomba, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, kila siku wewe ni wa kuombewa tu. Maana yake wewe kila siku wewe ni mhalifu. Yaani unaogopa kuomba moja kwa moja kwa sababu unajua hutokubaliwa. Kwa nini usitengeneze mazingira ya kukubaliwa? Alafu wale wanaosema Uislamu dini ya mashetani, haukuti Waislamu kwenye uwanja wanaomba mashetani au wanawaombea watu wenye mashetani. Lakini wao kila siku mikutano ni ya mashetani, mashetani. Utakuja kuombewa, utakuja kushushiwa gari, utakuja kupewa gari, utakuja kupewa kadha, na magari hawayapati. Watu wanakudanganya ili wapate hela, wapate kuishi. Wewe unapoteza muda wako. Badala ya kufanya kazi upate gari, wewe unaenda kupeleka hela. Si wangeomba wao wakapata? Anasema idha sa'alta fas'alillah, utakapotaka kuomba muombe nani? Wa idha sa'anta fasta'in billah, na unapotaka msaada taka msaada kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema sasa, akamwambia maneno sasa ya kushika baada ya huo mukaddima, kwamba unapotaka kuomba kwanza ujipange wewe mwenyewe, unalinda sheria za Mwenyezi Mungu, unafuata Uislamu. Sio kila saa uko baa alafu unataka umuombe Mungu. Inawezekana akakupa, lakini akakupa ya baa. Wa'lamu anna li ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in, jua na ufahamu na uelewe kwa yakini kabisa, lau kama umma, yani majini, wanadamu wenye madaraka, wenye vio duniani, wakataka wakunufaishe wewe kwa kitu chochote, wakufanyie kitu kitakachokunufaisha katika maisha haya ya duniani, lam yanfauka, hawatokunufaisha illa bishai'in qad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kitu ambacho Mungu alikwisha kukuandikia unufaike nacho.
Sahihi.
Ila kwa kitu ambacho Mungu alishakuandikia fanyeje? Utanufaika nacho. Hicho ndicho ambacho watakiweza. Lakini kama Mungu hajakuandikia unufaike na hicho chochote, na cheo chao na madaraka yao na manini yao, hautokaa ukanufaika hata siku moja. Hata kama ukajipendekeza, ukajidhalilisha kwao, ukagaragara kwao, ukalala kwao, ukahamia kwao, hawawezi wakakunufaisha.
Sahihi.
Hakuna sababu ya kujidhalilisha. Wewe ruka utakavyoruka tu, unaruka pale unarudia pale. Mungu amekupangia urefu wako, utaishia hapo. Kuna mtu anaweza akakuongezea kwenda juu kidogo?
Akamwambia sio hivyo tu, wa inijtamaat au wa inijtamau ala an yadurruka bi shay'in, na wakikusanyika wanadamu wote, binadamu wote na majini wao changanya, wakataka wakudhuru kwa kitu chochote, lam yadurruka, hawatokudhuru kamwe, illa bishaiin, isipokuwa kwa kitu chochote kile, kad katabahu Allahu alaik, ambacho Mungu alishakukuandikia tangu zamani, hicho kitakufika tu. Rufi'atil aqlam wa jaffat suhuf, kalamu zimenyanyuka, vitabu masuhufi yamekauka, haziandiki mabadiliko tena. Haya, wewe niambie, nani anaweza kukubadilishia kitu? Sasa mwanangu, nataka nikutengenezee maisha yako, mustakbali wako uwe mzuri. Haya ni maneno tu, lakini anayejua siri yake ni nani?
Allah.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe muwekee mtoto visababu, lakini usitegemee sababu. Usitegemee nini? Sababu. Na ndio maana wakati mwingine ninyi mnategemea sana wanaume wafe kwanza, nyie mbaki, si ndio?
طيب.
Inafika wakati mnafanya mazoezi, kwamba tutaishije waume zetu wakifa, Tusiwe tu magolikipa, kwamba wakifa hawa sisi tunaishije? Ukajiweka kwamba wewe sio wakufa, Kana kwamba wewe hata kama watakufa lakini sio leo. Kwanza atatangulia nani? Mume. Kwa hiyo kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukua sababu ndiyo kitu ambacho kinatakiwa kwa Muislamu ambaye ni Muislamu sahihi. Amtegemee Allah na achukue sababu, na sababu hiyo inatakiwa iwe ni sababu ya kisheria. Iwe ni sababu ya nini? Ya kisheria, isiwe ni sababu hizi za kigangaganga, za kishirikina shirikina, za kichawi chawi, za kidarueshi. Umtegemee nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uchukue sababu za nini? Za kisheria. Manake watu wanatafuta pesa sasa hivi, lakini wanachukua mikopo ya riba. Hiyo kuchukua mikopo ya riba ni sababu, lakini sio sababu ya kisheria. Mungu hajaikubali. Watu wanatafuta pesa, lakini wanatengeneza pombe, wanauza pombe wapate pesa. Hiyo kutengeneza pombe ni sababu, lakini sababu hiyo sio ya nini? Sio ya kisheria. Hata kama ukapata nini? Ukapata pesa, lakini sababu sio ya kisheria, ni haramu, haikubaliki. Wewe umeamua kuwa msanii, binti umenyooka, ni mrefu chembamba, Ukaamua kupita uchi, watu wakakupa maxi, ukashinda, ukapewa gari, ukapewa nyumba. Ni kweli umepata, lakini hiyo sababu ni ya kisheria? Hiyo sababu ni ya kisheria? Yaani ujidhalilishe, utembee uchi ndio ukubalike, upimwe na watu. Hiyo ni aina ya kutafuta pesa, lakini sio sababu ya kisheria. Sasa tuangalie maneno ya Sheikh Uthaymeen hapa, anasema Anasema aqsamu taalluqi bighairi llah, vigawanyo vya kujifungamanisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kwanza kabisa, ma yunafi tauhid, ni vile ambavyo vinapingana na nini? Na tauhid min aslihi, yani kupingana na tauhidi kwenye asili yake, yani asili ya tauhidi. Wa huwa an yata'allaqa bi shay'in la yumkinu an yakuna lahu ta'athiru, nayo ni kujifungamanisha kwa kitu ambacho hakuna uwezekano kitu hicho kuwa na taathira. Wa ya'tamidu alayhi i'timadan mu'ridan anillahi, na kukitegemea hicho kitu utegemeaji ambao wa mtu mwenye kwenda kinyume au kukataa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mithlu taalluqi ubadi alquburi, mfano wale ambao mioyo yao, wale wenye kuabudu makaburi, nyoyo zao, mioyo yao imefungamana biman fiha, kwa wale walioko kwenye makaburi, inda hululil masaib, wakati wanapopatwa na matatizo wanakimbilia kwenye makaburi ya masharifu. Walihadha idha masatuhum darra'u shadida yaquluna ya fulan, wanapopata na matatizo mazito makubwa wanaita ewe fulani, ya Hussein, ya Aliyu. Unamuita mtu akuondolee tatizo. Wewe umeamua kuwa msanii, binti umenyooka, ni mrefu chembamba, ukaamua kupita uchi, watu wakakupa maksi, ukashinda, ukapewa gari, ukapewa nyumba. Ni kweli umepata, lakini hiyo sababu ni ya kisheria? Hiyo sababu ni ya kisheria? Yaani ujidhalilishe, utembee uchi ndio ukubalike, upimwe na watu. Hiyo ni aina ya kutafuta pesa, lakini sio sababu ya kisheria. Sasa tuangalie maneno ya Sheikh Uthaymeen hapa, anasema aqsamu taalluqi bighairi llah, vigawanyo vya kujifungamanisha na asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kwanza kabisa, ma yunafi tauhid, ni vile ambavyo vinapingana na nini? Na tauhid min aslihi, yani kupingana na tauhidi kwenye asili yake, yani asili ya tauhidi. Wa huwa an yata'allaqa bi shay'in la yumkinu an yakuna lahu ta'athiru, nayo ni kujifungamanisha kwa kitu ambacho hakuna uwezekano kitu hicho kuwa na taathira. Wa ya'tamidu alayhi i'timadan mu'ridan anillahi, na kukitegemea hicho kitu utegemeaji ambao wa mtu mwenye kwenda kinyume au kukataa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mithlu taalluqi ubadi alquburi, mfano wale ambao mioyo yao, wale wenye kuabudu makaburi, nyoyo zao, mioyo yao imefungamana biman fiha, Kwa wale walioko kwenye makaburi, inda hululil masaib, wakati wanapopatwa na matatizo wanakimbilia kwenye makaburi ya masharifu. Walihadha idha masatuhum dharra'u shadida yaquluna ya fulan, wanapopata na matatizo mazito makubwa wanaita ewe fulani, ya Hussein, ya Aliyu. Unamuita mtu akuondolee tatizo, akuondolee majanga, akuondolee maradhi. Ya fulani anqidhna, tuokoe, tukomboe sisi na matatizo haya tulionayo. Huku sisi tumepatwa na mafuriko sharifu, tusaidie, mvua zimezidi, nyumba zinaenda na maji sharifu. Alafu mtu huyo namuomba yuko wapi? Kafa kabisa, acha kuwa duniani, yuko amekufa. Fahadha la shaka annahu shiriku akbar. Hili halina shaka kwamba hiyo ni shiriki kubwa, mukhriju min almilla, inayomtoa mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Inamtoa mtu kwenye nini? Kwenye Uislamu. Kumwomba mtu ambaye ameshakufa, unamuita fulani akuokoe, akukomboe, unachukuliwa na maji, unaharikika na maji, unasema bibi yangu, naomba uje unisaidie. Hiyo ni shiriki kubwa. Lakini aina ya pili katika kufungamana na vitu ambavyo sio moyo kuufungamanisha, ma yunafi kamala tauhidi, ni vile ambavyo vinapinga ukamilifu wa tauhidi. Wa huwa an ya'tamida ala sababi shar'iyyin sahihin, nayo ni ile ambayo mtu anategemea sababu ya kisheria, ma'al ghaflati anil musabbibi, pamoja na kwamba ameghafilika na mwenye kusababisha. Unayo sababu ya kisheria lakini umeghafilika na mwenye kusababisha ambaye ni nani? Wa huwa Allah azza wa jalla, nayo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukaitegemea ile sababu ukaacha kumtegemea mwenye nini? Mwenye kukuwekea sababu. Sisi tunaelewana hapa? Hichi kipengele ni muhimu sana na unatakiwa kingamue. Umechukua sababu ambayo ni ya kisheria. Umechukua dawa paracetamol, zinakubalika kisheria kumeza kwa maumivu, lakini ukazitegemea paracetamol. Ukachukua aloe vera, ukaitegemea nini? Aloe vera inamaliza kila kitu. Ukachukua habati sauda, ukasema hii inamaliza kila kitu, Mungu atake asitake. Hapana. Hapana. Hata kama sababu ni ya kisheria, kibanda chako usikitegemee, mtegemee mwenye kukufanyia hicho kibanda ambaye ni nani?
Allah subhanahu.
Lakini moyo wako wote umeweka kwenye kibanda. Wallahi kuna siku kibanda hicho kitachomwa moto. Alafu ndio utajua Mungu ni nani. Ndio utajua Mungu ni nani. Kama mtoto alivyoacha kunyonya. Alitegemea sana ziwa. Lakini baadaye akaambiwa yuko wa kutegemewa sio ziwa, acha tu kunyonya kila saa.
Na mpaka sasa watoto wameelewa kwamba ziwa tena sio ishu, ni kutafuta msosi sasa. Kwa ikiwa mtoto ameelewa kwamba hamna kumtegemea mama, ninatakiwa nijitegemee, akaelewa hivyo, na wewe unapaswa kuelewa kwamba natakiwa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kumtegemea Mungu ndio maana leo watu wengi wanajitahidi sana kuwatoa watu na kumtegemea Mungu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wanasi. Mpaka leo watu wanapanga idadi ya watoto, uzee watoto watatu, wawili kama wadawa, kwa sababu umeshatua hofu ya kumtegemea Mungu. Yaani umeshampa Mungu kiwango kwamba Mungu anaweza kufanya haya, lakini ukimzidishia hivi hawezi.
Mm. Sahihi.
Si ndio eh? Wako wanaume wanakazana, wanatafuta watoto, lakini kumbe wanawake wamewekewa vinjiti, wengine wametumia madawa ya majira, wengine kila siku wanaongezeka miili, kumbe ni ya madawa.
Sahihi.
Hawataki kizazi, hawataki watoto. Na wanaenda huko kwenye kliniki huko wanapewa nasaha na ushauri. Unakuta baba na mama amewekwa pale watoto sita, chakula kinawekwa mezani, wanashambulia chakula pap kinaisha. Wanaambiwa uzazi usiokuwa wa mpango, yani mnazaazaa ovyo, matokeo ni haya, kula na kutokushiba.
Mm.
Mwanamke naye limbukeni akitazama hivi anasema hii naifuata hii. Hii lazima niifanyie kazi. Mimi sitokubali tu kujiachia hivi hivi, siwezi kuzaa tu kama paka. Anaanza kutumia madawa kisirisiri, ameshauriwa na kanesi,
Mm.
kaliovaa kanguo cheupe na nini kamefunga kakoti fulani hivi.
Mm. Mm.
Yaani ukaona mtu wa maana sana, mtu wa ushauri, kumbe ni ibilisi wa kike.
Mm.
Yaani wewe hujaona ibilisi alimpa nasaha Adamu na Hawa? Ibilisi si alimpa Adamu na Hawa nasaha?
Mm.
Akasema mimi ni mtoa ushauri mzuri na nasaha mzuri, na washauri mkila matunda ya mti huu ndio mtabaki milele.
Mm.
Sasa wewe zaa watoto watatu alafu wanakuja kugongwa na gari siku moja wote wanakufa. Hauna hata mmoja. Au akabaki mwingine akawa tahira, mwingine akawa ni zezeta, mwingine akawa ni jambazi. Wewe ulisema hawa ndio watoto wangu, nimemaliza watatu tu. Wewe hujawahi kuona watoto wazuri na wamepata vyeo hata kwenye serikali huko, lakini ni mtoto wa sita kwenye familia
Sahihi.
au ni mtoto wa tano.
Mm.
Hivi tukiangalia historia ya manabii wote walikuwa namba moja kuzaliwa kwao. Hakuna aliyezaliwa watano.
Hakuna.
Sasa unadanganywaje Muislamu na mtu ambaye hamtambui Mungu? Wewe unamtambua Mungu, unamsikiliza, unatega sikio.
Sahihi.
Tena kwa unyenyekevu, kwa khushui. Alafu huku pande mwingine imechorwa picha baba na mama, watoto wawili wanakula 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 mpaka wanamaliza, chakula kinabaki kidogo.
Mhm.
Alafu inaandikwa pale chini uzazi wa mpango. Sema aha, kumbe inatakiwa tuwe hivi. Yaani mdada aliyeenda kliniki hajajua kliniki ndio mara yake ya kwanza anapata ushauri wa kliniki. Anaangalia zile picha zinamtosha, anashiba. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi minal jinnati wanasi, anayetia wasiwasi kwenye vifua vya watu, wamtie mashaka Mungu, wamtilie mashaka Mungu.
Min
Ni nani? Anatokana na majini na wanadamu.
Sahihi.
Kwa hiyo katika hao wanadamu unaowaona wanawakilisha mashetani.
Wanakuja kwa sura ya kibinadamu, kwa sura ya kirafiki, kwa sura ya watu wa ushauri na nasaha. Hata Ibilisi alikuja hivyo hivyo. Hatukatai nasaha, lakini je, nasaha zenyewe ni za kimungu, ni za kiibilisi?
Sahihi.
Huu mlango wa kumtegemea Mungu huu tunauzungumza kwa sababu hata mbwa anamtegemea Mungu,
Sahihi.
hata kafiri anamtegemea Mungu, hata watu waovu wanamtegemea Mungu, hata ndege wanamtegemea Mungu. Angalia ndege, Mtume amesema katika hadithi, si ndio? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi kama la razakakum kama yarzuqu tayra. Lau ninyi mngemtegemea Mwenyezi Mungu kweli wa kumtegemea, angewaruzukuni ninyi kama anavyowaruzuku ndege. Manake ndege wanamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea. Wanatoka asubuhi hawana kitu, wana njaa, matumbo hayana kitu. Lakini ndege anajua lazima nitoke hapa kwenye kiota, nitoke, nichukue sababu. Sababu hapa ni kutoka nje. Anarudi jioni ameshiba. Huyu ni nani? Ni ndege. Ana elimu gani huyu ndege? Ana elimu ya nasari? Ana sekondari? Amemaliza high school? Ana PhD? Kwanza anajua kuna kusoma, lakini ana uhakika kula yake kila siku, kula yake kila siku ipo, lakini lazima atoke. Anajua lazima uchukue sababu, lazima afanyeje? Atoke. Hakuna mnyama asiyemtegemea Mungu. Hakuna mnyama asiyemtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa waumini mimbabi aula kumtegemea Mungu, kwa sababu kwako ni ibada, basi ni katika mambo ambayo ni bora zaidi na yanatangulizwa zaidi. Nakumbuka hapa hata kwenye corona hapa wako watu ambao wengine hata hawakuwa ni wenye imani hiyo, lakini wanasema tumtangulize Mungu mbele. Maanake tumtegemee nani? Mungu. Hivi mgonjwa wako akiwa na corona unamwacha, unamkimbia? Si unamtegemea Mungu, unampeleka hospitalini anatibiwa, kama ni wakutibiwa apone au asipone. Watu wengine wanaweza wakamkimbia, lakini wewe mwenye mgonjwa utamwacha? Lazima umtegemee nani? Akasema kigawanyo cha tatu sasa. Sijamalizia hapa. Anasema wa adamu sarfi qalbihi ilaihi fahadha naw'u minashiriki, kutokuelekeza moyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni aina katika aina ya nini? Ya shiriki. Kwa hiyo moyo hasa unatakiwa uelekeze kwa nani? Kwa Mungu mazima. Lakini kama umeumega mega kidogo, anasema wala naqulu shirku akbar lianna hadha sababu ja'alahu Allahu sababan, kwa sababu hii sababu Mungu ameijalia kuwa ni sababu, hiyo inakuwa ni shiriki ndogo. Na shiriki ndogo thamani yake, shiriki ndogo thamani yake ni sawa na dhambi ya kuua, ni sawa na dhambi ya kula nguruwe, ni sawa na dhambi ya kuiba. Hiyo ndio shiriki, uzito wa shiriki ndogo. Usije ukafikiri pia ni dhambi ndogo, kwa sababu shiriki kubwa manake na kupeleka motoni mazima. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau.
Lima
Hakika Mwenyezi Mungu hasamehi dhambi ya ushirikina, dhambi ya kushirikishwa. Anaweza kusamehe dhambi nyingine. Mtu akafa hajatubia akakutana na Mungu, anaweza kumsamehe.
Dhambi nyingine isiyokuwa ya shiriki. Na hii tunaizungumzia ni shiriki katika ibada ya kumtegemea nani? Allah. Tumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Omar Abubakar kule katika porini kule, wako kwenye pango, Makureishi makafiri wale, yani wakapita pale, Omar anamwambia Mtume, lau wangeinama kidogo wangetuona. Lakini Mtume anamwambia Abubakari kwamba una shida gani, kwamba sisi tuko wawili, Mungu ni watatu wetu. Inna Allaha maana, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi, yani anatulinda, tunamtegemea yeye, hakuna atakaye tudhuru. Hapa tulipo tumechukua sababu. Wako kwenye kapango, wameshachukua nini? Sababu. Kwa hiyo wanakabidhi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kweli wakapita, hawakufanyaje? Hawakuweza kuwaona. Kwa hiyo kumtegemea Mungu na kuchukua sababu. Inawezekana wewe ambaye ni Muislamu ukamtegemea Mungu usichukue sababu, usifanikiwe kabisa. Lakini yule ambaye sio Muislamu akamtegemea Mungu na akachukua sababu akafanikiwa. Wewe Muislamu ukachukua nguo zako ukazifua, alafu kaziweka ndani, na mwingine ni kafiri kachukua nguo zake kafua kaanika juani, nani zitakao kauka? Aliweka juani, si ndio? Hata kama sio jua lina dini. Jua linasema hatuzikaushi hizi za huyu jamaa huyu sio. Wewe chukua sufuria, weka maji, bandika jikoni, usiwashe moto. Alafu kafiri akachukua sufuria, akabandika maji, akawasha moto. Tuone nani atakula ugali. Nani atakaye kula ugali? Kaa hapo na jiko lako na sufuria yako ina maji na unga unao pembeni. Tatu, anasema an yataalaqa bisababi taaluqan mujarrada. Anasema ni kufungamana na sababu mujarradi tu wa sababu, yani umechukua sababu. Likaunihi sababan faqat, kwa kuwa hii ni sababu tu, hii ni sababu, haina uwezo wa kukufanyia chochote. Ma itimadihi al-asli ala Allah, pamoja na kwamba wewe unamtegemea Mwenyezi Mungu kwenye asili. Uko moyo wako uko kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fayataqidu anna hadha sabab min Allah, mtu akaitakidi kwamba sababu hii inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Wa anna Allah law shaa la abtala atharahu, na kwa Mwenyezi Mungu angetaka angebatilisha hii athari ya hii sababu isifanye kazi kabisa. Walau shaa la biqahu, na lau Mungu angetaka akaibakisha hii athari nayo inabaki. Wa annahu la athara lilisababi illa bimashiatillah, na kwamba hakuna athari ya sababu ila kwa matashi ya Mungu. Ile sababu itafanya kazi, lakini kwa matashi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kupenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka Mungu. Hii haipingi tauhidi wala ukamilifu wa tauhidi Wala haipingi asili ya tauhidi, na wala mtu wa namna hii hapati kabisa madhambi. Na hii ndiyo inayotakiwa kwa Muislamu, umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usitegemee sababu. Usitegemee nini? Sababu. Inawezekana wewe ukaenda hospitalini ukaambiwa ugonjwa wako huu huwezi pona. Huwezi kufanyaje? Huwezi kupona kabisa. Lakini unaweza ukamlilia Mungu, ukamuomba Mungu, kwa sababu miongoni mwa sababu za kumtegemea Mungu ni kuomba dua. Sawa eh? Ni kuomba nini? Dua. Dua ni miongoni mwa sababu za kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukamuomba Mwenyezi Mungu na ugonjwa ukafanyaje? Ukaondoka. Inawezekana ukaenda hospitalini ukaambiwa mirija ya uzazi imeshikana, huwezi kupata mtoto. Lakini Mungu anaweza akaifumua, kwa sababu Mungu hafungwi na sababu. Mungu hafungwi na nini? Na sababu. Wewe ukimuomba anaweza akakujibu na ukapata nini? Mtoto. Sisi tunaelewana vizuri? Muda hautoshi kutoa mifano, lakini hii tuliyoizungumza inatutosha. Sawa sawa? Hii inafanyaje? Elewa mambo matatu tu. Mambo mangapi? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafanyaje? Anamtosha. Mungu anakutosha. Lakini usibweteke ukaacha kuchukua sababu. Kwa hiyo ambaye anachukua sababu, anachukua nini? Sababu, alafu akaacha kumtegemea Mungu, huyu ni mushriki. Huyu ni nani? Ni mushriki. Ambaye anategemea nini? Sababu, akaacha kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule ambaye atamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asichukue sababu, huyu ni jahil, huyu ni mjinga. Huyo ni nani? Ni mjinga. Na ambaye atategemea ile sababu ya kisheria pamoja na kughafilika na kumtegemea Mungu, huyu anakuwa ameingia kwenye shiriki ndogo. Ameingia kwenye shiriki ndogo ya kumshirikisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho kabisa ambacho kinatakiwa ni Muislamu akusanye, amtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na achukue sababu, asiitegemee sababu. Hata kama wewe unasoma ruqya, usije ukategemea ruqya. Jua anayetegemewa ni nani? Ni Allah. Unasoma Qur'ani, usiitegemee Qur'ani kwamba yenyewe ndio inaweza ikatoa matokeo bila nani? Bila Mungu. Ukila chakula usitegemee njaa itaondoka bila nani? Ukimeza dawa usitegemee dawa itatibu bila nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo utakuwa wewe ni mtu ambaye ni sahihi na unaweza ukawa ni mtu mwenye kulinda imani yake na kulinda imani yake. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Naam, jazakallahu khairan, barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala.